Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa viongozi wa klabu ya soka ya Simba na baadhi ya wachezaji ngwiji wa klabu ya soka ya Simba kuhusiana na swala la Simba kuingilia dili na kutaka kumsajili mchezaji anaofahamika kwa jina la Feisal Salum almaarufu kwa jina la Feitoto. Ikumbuke kwa sasa Feitoto yupo katika hatua za mwisho kwa ajili ya kuvunja mkataba na klabu ya soka ya Yanga Sports Club mara baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Hassan Suluhu kuweza kuwaomba viongozi wa klabu ya soka ya Yanga waweze kukaa mezani kuweza kulitatua sakata la mchezaji huyu Feisal Salum, ambapo kwa upande mwingine Feisal aliweza kuomba kuvunja mkataba na klabu ya soka Yanga. Sasa mangwiji wa Simba wamesema kama Feisal Salum Feitoto atamaliza kesi yake na Young Africa ni mtu sahihi pale Msimbazi msimu ujao, kwani ana nafasi ya kumtoa mtu yoyote katika kikosi cha kwanza cha klabu hiyo na akacheza ndani ya kikosi cha kwanza. Ifahamike mangwiji hawa ni ngwiji anaofahamika kwa jina la Emmanuel Gabrieli Batigol, ambapo Emmanuel Gabrieli yeye amesema hivi. Kwa upande wa Batigol amesema kwamba kikubwa amalizane na Young Africa vizuri ili anakwenda awe huru, na muamini kuwa ni miongoni mwa wachezaji ambaye anaweza kufanya mabadiliko makubwa kwenye timu. Na kwa upande wa Joseph Kaniki yeye amesema hivi: kwanza Fei umri wake ni mdogo, ana kipaji, kama watabahatika kumsajili basi litakuwa jambo jema, na Fei ana uwezo wa kucheza kwa kocha na timu yoyote, ni suala la mfumo tu. Fei yupo kwenye kiwango kizuri na kinapanda. Hizi zingine ni changamoto ambazo wengi wamewahi kuzipitia na maisha ya soka ndivyo alivyo. Hadi sasa Fei kwa mujibu wa mkataba bado ni mchezaji wa Afrika na anapaswa kuheshimu, na hata kama ungekuwa unamalizika msimu huu angekuwa ndani ya kiwango bora kisoka. Uwezo wake ni mkubwa. Maneno haya ameyasema Joseph Kaniki ambaye pia amecheza ndani ya klabu ya Mtibwa Sugar na ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya vizuri ndani ya kikosi cha mwisho wa maisha ya soka. Mpira wa sasa ni sayansi, wachezaji wanapaswa kuingia mfukoni na kutoa pesa kwa ajili ya kuwa na watu makini wa kuwasimamia kwenye mambo ya kisoka. Swala la Fei tuombe liishe salama, kwani anahitajika sana hata kwenye taifa. Huyo ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Joseph Kaniki ambaye alikuwa akizungumzia sakata hili. Lakini kwa upande wa Henry Joseph Shindika, kwa upande wake amesema hivi: Fei anaweza kucheza na kuisaidia Simba, lakini kwa sasa haina sababu ya kutumia nguvu kubwa kupata saini yake. Kikubwa ni kumwombea ili tatizo lake na mabosi wake limalizike, ndipo wao wamsajili akiwa na hana shida na klabu yake ya zamani, yani Yanga Sports Club. Huyo ni Henry Joseph Shindika akizungumzia swala la mchezaji Feisal Salum kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Ikumbukwe Simba za ndani kabisa, baadhi ya viongozi wao nao pia wameona iwapo Feisal Salum atavunjiwa mkataba na klabu ya soka Yanga, kwa sababu Feisal alisema hakuna timu ambayo imeweza kumfuata kwa ajili ya kumsajili. Basi kwa upande mwingine huenda Simba wakajitosa kumsajili mchezaji huyu kisha kumboreshea mkataba na kuweza kumpa mshahara mnono. Na kwa upande mwingine Azam nao pia kwa upande mwingine na wao hawako nyuma. Azam nao pia za ndani kabisa ni kwamba nao pia wamejitosa katika dili la kuweza kuinasa saini ya mchezaji huyu Feisal Salum almaarufu kwa jina la Feitoto. Ikumbukwe kwa upande mwingine Azam wanahusishwa kwenda kuitengeneza timu yao msimu ujao, kuisuka timu bora. Kwa hiyo lazima nao waingie mfukoni kuweza kutoa fedha za kuwasajili wachezaji. Na za ndani kabisa ni kwamba Azam wapo tayari kumpa Feisal Salum kiasi cha shilingi milioni 100 kama fedha za usajili na mshahara wake akipokea milioni 16 kwa mwezi. Lakini Simba wao wako tayari kumpa Feisal fedha za usajili milioni 100 na kumpa mshahara wa milioni 20 kwa mwezi. Kwa hiyo kwa sasa ni Feisal kuchagua kati ya Simba na Yanga kama kila kitu kitakwenda sawa. E bwana, kama ni mshauri wa michezo, nenda eneo la comment ka comment. Je, Feisal akicheza Simba ama Azam, je timu gani ambayo ataweza kuwa bora zaidi? Nenda eneo la comment ka comment hapo. Asante, bye bye.